Taarifa mabadiliko kwenye baraza la mawaziri na Rais William Ruto adhuhuri ya leo imepokelewa kwa msisimko kote nchini, huku baadhi ya Wakenya wakisema hoja alizoangazia Ijumaa hii angezitekeleza hata kabla ya maandamano ambayo yameishia kwa vifo na kuumizwa kwa baadhi ya Wakenya. Tumpate sasa mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo.
Kabla ya kuingia kwa mtandao wa X, Rais William Ruto alihutubia nchi huku akionekana kukubaliana na mapendekezo za Wakenya yaliyotokana na maandamano ya wiki 3 kwanza. Rais akitangaza jopo kazi la kuangazia deni la kitaifa.
I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months.
Bado sisi tunangoja shoka, hatujaona shoka, amekuwa mwoga hapo. Na nataka tumwambie rais hapa hakuna kupembelezana, hatutaki vijana tena warudi barabara.
Na unajua mambo imeenda kombo kwa sababu president mwenyewe, isipokuwa ni Gen Z wameamuka, ye mwenyewe alikuwa anatupeleka kwa shimo.
Mashirika ya serikali 47 yatavunjwa huku fedha zilizotengewa afisi za wake wa rais na naibu wake na hata waziri mwandamizi zikiondolewa kwenye bajeti mara moja.
47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs.
Ile kitu tunataka kusikia ni serikali ya Kenya kwa hizi fedha ambazo wanachukua wanafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi.
Ila baadhi ya Wakenya wanapendekeza kuwa haya yote yangeepukika iwapo rais angefuata katiba kikamilifu.
Tunataka mawaziri iweze kufikia hata 14, 15 kwa sababu ndio gharama iweze kurudi chini.
Maana laiti angelisikiza haya mambo yote ambayo wanafanya sahihi, angekuwa amefanya pale nyuma, hatungo tumefika mahali hapa. Kwa hivyo kuna kasoro mahali fulani.
Rais pia akisema hakuna afisa wa serikali atashiriki kwenye harambee makanisani.
These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly.
Haijabainika kama afisi ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi itaathirika na mabadiliko yanayotarajiwa serikalini ama ni ile ya mkewe pekee. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.